Bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Battle TV? Ni wakati mwingine tena tunakutana katika mastori ya Battle TV kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo naamini hauwezi kuyapata sehemu nyingine yote bali ni Battle TV pekee. Moja kati ya stori kubwa ambayo imechukua nafasi ya kuzungumzwa kweli kweli na inaendelea kuchukua nafasi ya kuzungumzwa kweli kweli kwa sasa hivi ni ishu ya Haji Sunday Manara Bugatti, ambapo leo alikuwa na interview katika media fulani na kuzungumza mengi kwelikweli ambayo yanahusiana yeye na Young Africans. Kama tunavyojua ya kwamba Manara baada ya kutoka ndani ya klabu ya Simba alitimkia katika viunga vya Yanga na kuwa msemaji wa Young Africans, na baadaye tunafahamu ya kwamba ni shabiki mkubwa wa Yanga, lakini pia ni mwanachama wa klabu hiyo yenye maskani yake pale Jangwani. Mmoja kati ya mtu ambaye wengi wanazungumza kwamba Haji Bugatti ni mtu muhimu kwelikweli katika tasnia hii ya mpira wa miguu. Yaani katika unapozungumzia mpira wa miguu, watu ambao wanaweza kuhamasisha na kuusemea mpira football, hutaacha kumtaja Haji Sunday. Lakini pia watu ambao wana ushawishi mkubwa mno, ambao wameshawishi vijana wengi mno kutamani kusemea vilabu mbalimbali vya mpira Tanzania, lakini pia hata kwenye taasisi mbalimbali hapa Tanzania, hutaacha kumwacha kuitaja jina la Haji Sunday Manara. Sasa leo amezungumza vitu vingi sana, mahusiano yake na uongozi wa Young Africans, ya kwamba hana mahusiano mazuri na rais wa klabu hiyo. Kuna mengi yalikuwa yanazungumzwa kati ya Engineer Hersi na Haji Sunday, ya kwamba watu hao kama hakuna ule ushikaji wa karibu. Hasa leo Bugatti amethibitisha na kuweka wazi ya kwamba huu ni mwezi wa tatu sasa Haji Sunday Manara hawana mawasiliano kama ambavyo walikuwa wakiwasiliana zamani. Nakwambia zamani walikuwa wanaweza kuwasiliana mara 20 au 30 kwa siku, lakini sasa hivi miezi mitatu hawana maelewano mazuri na hawawasiliani kabisa. Na hii Manara ameiweka wazi na kusema ya kwamba ni siku ile ambapo alitoka rais wa Yanga kuzungumza na media na kuweka wazi ya kwamba Manara sio mfanyakazi wa Young Africans. Nakumbuke rais wa Yanga alizungumza hiyo mbele ya media. Hiyo ndio kitu ambacho inaeleza ya kwamba kilisababisha mpaka Manara kupata jazba na hasira ya kukata mawasiliano na rais wa Young Africans kwa kuona ya kwamba kama amekosewa. Yani leo nakwambia ya kwamba alikuwa anaona kama anajikomba komba sehemu ambayo hatakiwi. Kwa hiyo yeye akaamua kukata waya kabisa. Kwa hiyo maelewano ya Haji Sunday Manara pamoja na rais wa Young Africans hayako sawa, na hayo sio kama nasema mimi, amewasema mwenyewe Bugatti kwamba hayuko sawa na uongozi wa Young Africans. Lakini pia Haji Sunday Manara hakuacha kuzungumzia kile ambacho anakiona na kimeendelea na kilitokea kati yake na kocha wa Young Africans, ambao anazungumza kwamba kuna siku alitaka kwenda kuwaona wachezaji ndani ya Yanga, lakini alipokutana na kocha wa Young Africans Gamondi alimwambia kwamba wewe ndio wewe ambao uliandika vibaya katika mtandao. Yaani wewe ndio uliniandika vibaya. Manara amekwambia kwamba alishangaa sana siku hiyo na kuona ya kwamba inakuwaje, mbona kama jamaa anataka kumtibua hivi. Anakwambia mbona naona kama anataka kumtibua hivi huyu kocha. Huyu kocha wa Yanga anajielewa kweli? Akwambia kwamba hivi mimi naweza kweli kukaa kukuzungumzia vibaya kocha wa klabu yangu ambaye nakushabikia, yani klabu yangu ambayo naishabikia. Manara anakwambia alimchana live na mpaka sasa hivi hawezi kusalimiana na kocha wa Yanga. Na kuna siku alikutana naye kwenye lifti hakumsalimia kabisa. Hii inaonyesha nini? Ni kwamba mahusiano ya Haji Sunday Manara, kocha Gamondi na rais wa Young Africans hayako vizuri, yani sio mahusiano mazuri kama ambavyo wengi walikuwa wanayazungumza. Na nadhani hii inaweza ikajidhihirisha kwa sababu hata unavyoona kwa siku hivi za karibuni huoni zile pilika pilika za Haji Sunday Manara kuizungumzia mara nyingi Yanga kama zamani. Ukumbuke kwamba sasa hivi Manara unavyoona anaposti tu, Yanga ikishinda utaona kaandika alhamdulillah tumepata pointi tatu muhimu, ama wakifungwa ataandika tu alhamdulillah mpira ndio ulivyo. Lakini Sio kama vile ambavyo zamani alikuwa akizungumza na kujimaliza kwa maneno mengi zaidi, na hii wengi walikuwa washaanza kuona ya kwamba pengine kuna changamoto ambayo ipo katika watu hawa wawili, yani kati ya Bugatti pamoja na Young Africans. Wana Kiswahili wanakuambia ya kwamba ukiona mambo hayaeleweki, yani ukiona mtu alikuwa na muamko mkubwa kwa siku kuhusiana na jambo fulani, afu ukaona kazima ghafla, basi ujue kuna tatizo ambalo lipo hapo ndani yake. Sasa kikubwa ndio hicho ambacho kinazungumzwa, lakini hii ni moja kati ya kitu ambacho wengi walikuwa wakitabiri, na wapo wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba Manara Haji sio shabiki wa Young Africans, bali ndani ya Young Africans amekwenda kufanya kazi tu, yani amekwenda kwa ajili ya fedha, lakini moyo wake haupendi Young Africans. Sasa taarifa labda ikufikie, nikwambie na nikujuze ya kwamba Bugatti leo kupitia watu wa karibu na kwenye grupu ambalo wameposti habari hizo vinasema ya kwamba Bugatti, Armando Bugatti, Haji Sunday yeye yuko mbioni kurejea katika klabu yake ya zamani ya Simba Sports Club. Yuko mbioni kurejea katika timu yake ya zamani ambayo anaamini ya kwamba ndio timu ambayo imemlea na kumpa mafanikio makubwa na kumtangaza ya Simba Sports. Bugatti anatarajia kurejea Simba baada ya kuona Young Africans hapewi thamani ile ambayo alikuwa anaifikiria na kuitaka, yani hapewi ile heshima ile ambayo yeye alikuwa anafikiria ndani ya Young Africans. Kwa hiyo anataka kurejea ndani ya Simba, na kuna taarifa zilikuwa zinaeleza ya kwamba Bugatti Haji Sunday Manara tayari ameshazungumza na viongozi wa ndani wa Simba ikiwepo wakina Murtaza Mangungu, Try Again, na kuna taarifa zinasema ya kwamba kama sasa hivi kati ya Bugatti na Mo Dewji wana mawasiliano, yani Bugatti na Mohamed Dewji kuna mawasiliano. Kwa hiyo kuna mikakati ya kumrejesha Haji Sunday Manara ndani ya Simba Sports Club. Watu je, kuna namna ambavyo unaiona kwa sasa hivi Yanga inaenda kama ikifanikiwa Bugatti kurejea ndani ya Simba unaona nini kitatokea? Kwa sababu Manara tunamjua ni mtu wa aina gani, Bugatti anajulikana ni mtu wa aina gani. Akirejea ndani ya Simba, unadhani kitu gani ambacho kitakwenda kutokea? Watu tunaelewa vile ambavyo anajua kuhamasisha mashabiki, vile ambavyo anajua kuhamasisha na kuwapa morali wachezaji. Je, akirejea kwa Simba hii ambayo inaonekana iko moto kweli kweli, unaamini ya kwamba Simba itakuwa ya aina gani? Kwa sababu Bugatti anajulikana, na pale Simba akirejea ataenda kukuwa na wadhifa gani pale Simba? Kwa sababu msemaji wa Simba ni Ahmed Ally, ambapo mashabiki wa Simba wanamwamini kwelikweli Ahmed Ally. Sasa akirejea pale Simba atakwenda kuwa na wadhifa gani, msemaji ama atapewa kitengo gani? Lakini kubwa ndiyo hilo, taarifa ambazo nimepewa ya kwamba Bugatti anatarajia kurejea Simba Sports Club katika klabu yake ya utotoni, klabu yake ambayo imempa umaarufu mkubwa na kumtangaza, na yeye mwenyewe anasema ya kwamba Simba ndio timu ambayo imemfanya kuwa Bugatti, japokuwa kuna mengi ambayo yametokea, lakini Simba ndio imemtengeneza yeye kuwa Bugatti ambaye kila mmoja sasa hivi anamjua na kumzungumzia. Bugatti na Young Africans mambo sio mazuri, na hivi Yanga ambavyo inafanya vibaya huenda Bugatti akawa anafurahi kuona ya kwamba nafurahi kwa sababu mimi sipo ndani ya uongozi wa Yanga. Kama unavyomjua Bugatti anakuambia mimi sio mnafiki bwana, ukiniletea unafiki mimi na mimi nitakukaushia wazi wazi, yani siwezi kukusalimia hata kidogo, kama ambavyo alimkaushia kocha Gamondi kwenye lifti, kama mwenyewe anazungumza, alimkaushia Gamondi baada ya kumzushia mambo yake ambayo sio ya ukweli wowote. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hilo. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako kwa hizo zote ambazo tumezungumza kuhusiana na Bugatti kurejea ndani ya Simba, na yeye mwenyewe inaeleza kwamba ameshazungumza na michakato yote iko Bulbul kurejea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi niseme shukran